Hamna swali. Nilikuwa najaribu kuongelea.
Mwalimu, hadi mwanafunzi wako anakata tamaa.
Ehe.
Shauri yenu.
Na bila Mungu au mizimu hapa kutoboa ni kazi.
Unajua Unajua kukata tamaa ni pale unapokuwa una option. Sasa, kuna kipindi unakuwa unawaza "Ah, sasa hapa hata nikikata tamaa na option gani nyingine?" Ila kama una option ya kukata tamaa ndipo unapoweza kukata tamaa. Ila kama umeamua bwana, hiki kitu ndio napambana nacho, hizo option unaziondoa. Ila ukiona unakata tamaa ujue una option.
Yaani Na unajua mwalimu, mfano mwanzoni ulivyosema ni darasa kuwa tamu. Hii kitu tu kama tungekuwa tulishaifanya afu ndo tukarudi darasani.
Eh,
Kuwa tamu sana.
Eh, si nilikwambia huo una nani nilikupaga kipindi kile linki ukaendeleza.
Sasa Walalati nenda mlele.
Haina shida. Sasa nilikuwa naongelea tu kitu kimoja nahisi hicho ndio kinaweza kikawa kimewachanganya kidogo. Nikawa nasema kwamba chukulia, labda niweke mfano mwingine. Niliwaambia ukiona unachanganyikiwa, wewe uliza tu swali, kuwa na mifano tofauti tofauti. Nilikuwa naongelea kwamba ili pande hii hapa pair yetu ni gold, ama tungekuwa tumeamua kuweka pair nyingine yoyote, labda tuseme euro USD. Tuiweke tu gold, nisije nikaanza tena huko kuwafikirisha kingine kwamba gold ni gold, hii ni gold USD, maana yake ni pair. Tunaongelea asset mbili, tunaongelea gold, tunaongelea na USD. Yes, ni pair, ila sasa maana yake niliwaambia jana kwamba tunachopima ni relative strength, nani mwenye nguvu dhidi ya mwenzake. Base currency akiwa na nguvu tunapata uptrend. Quote currency akimzidi base currency nguvu tunapata down trend. Ni kama ile mizani zinazowekwa zile za nini za mawe sijui zile ile alama imewekwa kama ya kafu ile pale kwamba huku na huku ikizidi huku inainamia huku, ikizidi huku, I mean, huku kukipungua, maanake itaenda hivi juu. Mbona nakuwa kama sijawahi kufanya hizo biashara za mizani, kwamba katika mizani jiwe la kilo 1 likiwa huku alafu huku likawa la nusu kilo itainama huku, lakini sasa huku ni opposite, kwamba mwenye nguvu ndio atakayepandisha price juu, ila mwenye nguvu amekaa wapi? Mwenye nguvu kama amekaa huku, mwenye nguvu ni base currency, trend itapanda. Ukiona trend inashuka, maanake mwenye nguvu ni quote currency. Hapa mwenye nguvu alikuwa ni USD. That's why nani kwamba tuna trade gold ila tunajifunza matendo ya Fed kama wanataka kuipandisha nguvu currency, kama wanataka kuipandisha nguvu USD, maana yake USD ikipanda trend yetu itashuka, maana yake gold itashuka. USD wakiamua kuizoofisha, maana yake gold itapanda. Gold maana yake itapata demand dhidi ya USD. Wakipandisha nguvu currency ambayo ni USD hapa, tuongelee tena Tanzania shilingi. Wakipandisha nguvu currency, maana yake ni nini? Price ya gold itaonekana too expensive katika macho ya investors. Achana na yale masomo, achana na yale maelezo ya kwenye commerce kwamba gold ni precious. Demand za vitu vya gold ni luxury good. Demand za luxury good zikipanda, price huwa inapanda. I mean, price inapopanda huwa ina attract demand. Achana na hayo maelezo Ya nani kwanza, tuichukulie gold kama ni ya kawaida tu. Umeona kwamba yes, kwamba luxury good zina sifa hiyo kwamba kwa kadiri dini linavyopanda ndio vinavyo attract demand. Yes, ni sawa, lakini hapa tunaongelea kwenye macho ya investors. Hiyo ni concept ya wale spender, wale final consumer. Hapa tunaongelea huku sokoni, tunachomonitor ni capital rotation, rotation ya investors. Wataamua kuinvest kwenye nini? Wataamua kuinvest kwenye kile ambacho kinachopanda thamani at that moment. Kwa hiyo sasa hapa ni vitu viwili tunavipima: nani ana demand na inasababishwa na nini? Gold mara nyingi demand yake inasababishwa na USD kufeli, japo sasa hivi kuna harakati hilo ni concept ya advanced kidogo, nitakuja kuielezea huko mbele mkishaelewa ya huku chini kwamba sasa hivi kuna gold inaweza ika create demand yake yenyewe kwa sababu central banks wengi wanahitaji ni kama hicho mlichokuwa mnakilalamikia juzi kwamba benki kuu kwa nini wameuza gold yetu? Lalamika tu hata muelewe operations zinavyotakiwa zifanyike. Kwa hiyo hapa nani hapa kwamba USD akiwa na nguvu, central bank wakiitia nguvu USD, automatically gold atashuka value. Maanake atapoteza demand, hatuwezi tukasema akashuka value, atapoteza demand. Akipoteza demand itasell, maanake price itashuka. Ndio maana tuna monitor yale matendo ya central bank ili kuweza kujua sasa, je, currency inatiwa nguvu? Currency ya kuifanyia biashara gold inatiwa nguvu? Quote currency inatiwa nguvu? Quote currency ikitiwa nguvu, maana yake itainama, price itainama kwenda chini. Quote currency ikishushwa nguvu, price itapanda. Ndio maana sasa tutajifunza zaidi kuhusu uchumi wa hii ambayo inatumika, uchumi wa taifa ambalo sarafu yake inatumika kufanya valuation ya gold ambayo ni dola ya Marekani. Kwa hiyo sasa tunapoongelea pair tunaongelea vitu viwili. Ndio maana nikakwambia kwamba kama ningekufundisha labda pair kama GBP USD ama GBP JPY, maana yake tungeongelea chumi mbili tunazipima, labda Japani na Uingereza, maanake tuna trade labda pound dhidi ya Japanese yen, lakini hapa tuna trade commodity against currency. Kwa hiyo currency tutaangalia kwa sababu currency ndio inayofanyiwa manipulation kwamba inapandishwa ama inashushwa value. Kwa hiyo good inakuwa controlled na currency, ndio maana tunani sasa currency ndio quote currency hapa ambayo ni USD hii hapa, alafu gold huyu hapa. Kwa hiyo currency ikicreate demand, wakijenga mazingira ya iwepo demand kwenye USD na ikakubalika sokoni, tutaona price ya gold inashuka. Kwa sababu gani? Quote currency kawa na nguvu. Base currency akiwa na nguvu, tutapata uptrend kwenye hiyo nini. Up down trend ni hivi inavyoshuka, maana yake sasa hivi kinacho trend ni kwenda chini. Up trend ni hivi inavyopanda, price inakuwa kwenye mfuatano wa kuwa inapanda. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakiuliza Matonange kasema kiko mbele kidogo, ama kiko tu mbele, sio kidogo sana tu kidogo, kwamba tungekuwa tunaangalia sasa kwamba mjumuisho wa pattern zote hizi hapa tunazimeza hizi bullish hizi hapa, tunaangalia hii kilichojitenga peke yake kiko juu peke yake kumshinda huyu wa kulia wa kushoto kwake na huyu wa nani yake wa kulia kwake. Hii tunasema swing high. Kwa hiyo hatuangalii candle moja, tunaangalia swing high ikaja ikatengeneza chini kabisa swing low. Maana yake hili eneo lote tunajua kwamba sellers walikuwa wamedominate mpaka hapa, ndio ikapanda ikatengeneza tena swing high, Ikaanza tena kushuka, sijui mpaka hapa, sijui nini hivyo vya mbele kidogo, manake tunaijumuisha sasa yote hii hapa. Kwa hiyo ndio nikasema huko msilani hata msipakimbilie, ni kwepesi sana, ni kwa sababu tu hatujapafikia. Umeona, maana yake hapo tunafanya analysis sasa ya time yote, labda kuanzia hapa hadi hapa, ila nikifanya hivyo nitawakaririsha, na mimi sitaki mkariri. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hayo mnayoyauliza sio magumu, ila kwa sababu kuna tu vitu huku hatuja tuongelea huku, sawa eh? Hapa nilitaka tena muone tu sehemu ya buy na ya sell, kwamba nikibonyeza hapa kama nilivyobonyeza ndio sell itajionyesha hapa, umesell kuanzia huu sawa, ndio nimesell. Kama price, nikisell price ikaenda chini ya hiyo level niliyosellia itaonekana na profit. Nikisell price ikaenda juu ya niliposellia nitakuwa na hasara. Kwa hiyo sasa maana yake utagundua nini? Kwamba natakiwa ni predict kwa usahihi kwamba nikisell price inaenda chini, kwamba bei ilipofika hapa haiwezi tena kupanda, ama nikiona kwamba bei haiwezi tena kushuka, natakiwa ni buy, nibonyeze buy. Hapo nimebonyeza buy. Kwa hiyo ya kwanza utaiona imeandikwa sell, ya pili imeandikwa buy. Kwa hiyo price ikipanda kuliko nilipoingilia, hii buy itakuwa na positive, maana yake itakuwa na profit. Price ikishuka kuliko nilipoingilia sell, hiyo sell itakuwa na profit. Ndio maana hii ya sasa hivi ina profit kwa sababu tumesellia kwa juu, ila sasa buy yenyewe inaumia. Ndio maana hutakiwi kufanya buy na sell at the same time, kwa sababu moja itakupa na nyingine itachukua kutoka kwako. Kwa hiyo unakuwa hamna ulichokifanya. Kwa hiyo ndio maana hutakiwi kubahatisha, unatakiwa uelewe kwamba direction sahihi ni ipi. Kitu ambacho kuhusu directional bias kuna topic nzima nitaielezea kwa urahisi kabisa na kumbe hiki kitu bwana ni kama kucheza draft la kompyuta tu, mbona chepesi sana. Kwa hiyo ni nani jamaa hata draft alikuwa hajui. Jamaa anajua michezo gani? Ukiachana ule tunaojua sijui unacheza gani nini, na mimi simuelewagi hata hivyo tunake.
Huo huo.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hapa kuhusu kubonyeza buy na sell, kubonyeza tu, sio kufanya mazingira gani ni sell. Na ndio, kuhusu kubonyeza buy na sell pameeleweka
Hapo juu.
Kabla sijanani, yani hapa tu kwenye, maanake hata kwenye simu yako kama unatumia simu utapaona pamejiandika kabisa sell, labda bahati mbaya ukapa hide hapataonekana, uka nani yako nani kwa juu yake unakifungua tu hapo, unaweza ukaka hide kama jamaa alivyo hide sauti kasikie tena.
Sure. Magumu.
Kwa hiyo hivyo vitu minor unaweza nani ukaendelea navyo tu. Kwa hiyo sasa kama inashuka manake hii ndiyo bonyeza nini, bonyeza buy na hasara kubwa, niliyobonyeza sell na faida kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku total hii hapo unayoiona ni ya hizi set entry mbili. Kwa mfano nikaamua kuikata yenye hasara, hapa patasoma moja tu ambayo ni profit, maana itasoma hii hapa tu kwamba kinachoendelea ni faida tu. Ukiguna guna peke yako, ukiguna hivyo unakatisha tamaa na mwenzako.
Hivi hivi Subiri. Sasa hivi mwalimu, katika sikiliza,
Unataka kumseti na mwenzako kisaikolojia kama miguu, kumbe ni wewe tu Lena.
ah, katika concept ya kawaida, katika concept ya kawaida
So, Lena. Eh, yes.
hivi kusell si ni kuuza?
Eh,
Nikiuza tuseme labda nimeuza kwa shilingi 500 labda,
aha, eh.
umesema ili nipate faida inabidi bei izidi kushuka kuliko niliyouzia, au mimi ndo nimeelewa vibaya?
Ndio, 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 mpaka hapo uko sahihi sana.
Kwani nikiuza anayetaka hivi sinamuuzia anayenunua,
Mm.
au mimi ndo sielewi?
Ni sahihi, ni hivyo hivyo.
Mimi najua hivi nikimuuzia anayenunua Ili nipate faida sinabidi yanunue sasa kwa bei ya juu, au mimi ndo sijui haya mambo.
Ehe, Okay, sawa. Yaani hapo ndio umenidhihirishia kwamba una akili.
Vitu vinanichanganya hapa.
Yaani hapo ndio umenizisia kwamba una akili. Usingeuliza ningelielezea, huenda ningelielezea kwa uwepesi nani, kwa kidogo, kwa sababu watu wengi ambao nimewafundisha, rahisi, wewe ni wa pili kuweza kuuliza hicho. Nimeshafundisha zaidi ya watu 500 mpaka sasa hivi, wewe ni wa pili kuweza kuuliza hilo swali. Umeona, ni swali ambalo linatafakarisha. Labda nikilitengeneza vizuri tena ungeweza kuuliza hivi kwamba mimi kama ni biashara kweli, sinatakiwa niuze kitu ambacho ninacho. Naingiaje tu kwenda kuuza bidhaa ambayo sina? Si ningeanza kwa kununua kwanza ndipo niuze? Hilo pia inaweza ukajiuliza hivyo likakusumbua. Umeona kwamba sawa, nikiingia kwenye kubuy gold kwamba naenda tu kutumia mtaji wangu na buy, lakini sasa kwa nini niruhusu kusell katika bidhaa ambayo sijaanza kwa kuinunua? Hilo nalo linaweza likamfikirisha mtu mwenye uwezo wa kufikiria zaidi. Simaanishi kwamba Baraka hana uwezo wa kufikiria kama ulivyofikiria wewe.
Ana akili sana huyo.
Namaanisha tu kwamba wewe umewahi kuliwaza. Inawezekana Baraka anajibu la hilo swali lako. Kwa hiyo
Anayajua yote hayo huyo.
Kwanza si alidownload video zote, anajua yani huko kote. Ndio maana kila wakati anatuambia nendeni mbele. Kumbe hataki uelewe zaidi wewe, kwa sababu yeye alishayapitia.
Anataka aje baadaye nizidi. Nishamuelewa.
Na wewe waga ukubali kupelekeshwa.
Kuzidiwa tu hivi hivi.
Yaani tunaweza tukakesha hapo hapo kwenye concept moja mpaka uielewe. Okay, sawa. Tunaenda mbele. Kwamba unaweza pia ukajiuliza hivyo kwamba kwa nini niruhusiwe kusell kitu ambacho sina? Biashara gani inayoniruhusu kwamba nauza magunia ya mahindi ambayo sijaanza kwanza kwa kuyalima ama kuyanunua kwanza nikaweka ghalani kwangu? Ila tuchukue hivi ambayo itajibu yote maswali mawili na la kwako na hili ambalo nimeliongezea kwamba hii biashara ndio maana unamhitaji broker. Hizi bidhaa zinamilikiwa na broker. Wewe ukifungua akaunti, maana yake mmeingia partnership na broker. Partnership gani? Tuchukulie hii biashara ni ya mahindi. Umeona, hii biashara ni ya mahindi. Sasa wewe uko nje, broker wako ndio kwenye bohari yake, kwenye ghala lake, warehouse sijui kwa Kiingereza mnasemaga, anamiliki labda magunia 500 ya mahindi. Umeona, wewe mko naye partner ama ni mshikaji wako. Umeona, uko nje umeenda kugundua kwamba bei yalipo haya mahindi ya sasa hivi, bei ya sasa hivi ya mahindi kuna mahali naweza nikayauza labda kwa 200,000 kwa gunia. Umeona, 200,000 kwa gunia, lakini kuna jamaa kule nje anayauza haya mahindi kwa 150,000 labda kwa gunia. Umeona sasa, lakini nimepata mteja ambaye yuko tayari kuyafanyaje, kuyanunua kwa 200,000. Umeona? Kwa hiyo sasa, kama kuna mteja ambaye yuko tayari kuweza kwa 200,000, nifanyeje? Niyauze. Broker yeye kazi yake sio kufanya biashara ya hizi item, ama tuseme mmiliki wa hiyo bohari yeye hana mpango wa kuyauza wala kuyanunua, ila mmeingia makubaliano, bana, ukipata mteja uza, ila mimi nachotaka mwisho wa siku ukiuza magunia matano sio niletee hela, rudisha magunia yangu matano. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe ili uweze kutengeneza faida ni kwamba uza kwa hiyo 200,000, alafu nenda kachukue kwa yule jamaa mwenye anayeuza kwa 150,000 uje ureplace kwenye magunia ya nani ya uzi ureplace kwenye mzigo wa mmiliki wa bohari, mmiliki wa hiyo nani yako hiyo warehouse, kwa sababu yeye hataki hela, yeye anachotaka mzigo wake uendelee kuwepo. Ndicho tunachokifanya huku sokoni kwamba ukisell bei umeiona ni nzuri ya kuselia, ndio maana tunasell price ikiwa iko juu. Kwa sababu gani? Ili uweze kuyarudisha katika idadi ile ile, Na kwa faida lazima ukayanunue kwa bei ya chini. Ndio maana nikasema hii issue ni double entry. Unapoingia kwa kubonyeza sell, kwa mfano ile sell yetu si ni 500, ile ya kwanza kabisa ambayo tulisell price ikiwa juu ina profit ya hii 500. Nikiikata hii hapa, maana yake nimebuy back, inaitwa buy back. Ukiingia kwa entry yako kwa kusell, ukiifunga hiyo trade yako iwe kwa faida ama kwa hasara, umebuy back. Ni electronically, ndio maana hii process nayoiongea inaonekana kama inapaswa iwe na interval labda ya time. Kwa maana hiyo ni kwamba nikisell price labda iko hapa, nikiikata hiyo sell yangu nimebuy back. Why buy back? Why buy back? Umenunua kurudishia magunia yale pale. Kwa hiyo sasa, ili uweze kutengeneza faida, unatakiwa uuze ikiwa iko juu, price ikiwa iko juu, alafu uweze kuyapata price ikiwa chini. Fikiria sasa, umeuza bei ikiwa labda 4,407, lakini wakati unataka kutoka sokoni, yule jamaa kwa kule nje tuliyesema bei yake iko chini, iko 3,000 labda. Maana yake interval ya buku pale utayanunua kwa bei ya chini na utapata wewe buku pale nzima unapomrudishia broker magunia yake, kwamba uliuza mteja wako kwa 200,000, lakini sasa hivi magunia yanauzwa kwa 100,000. Yaani kwa kule nje kwa yule mshikaji, yeye yuko tayari kukuuzia kwa 100,000. Maana yake ile 100,000 ndio faida. Ila ukiingia kwa kubuy, maana yake uwe na uhakika kwamba kuna wateja wako willing kununua kwa bei ya juu. Maana yake uwe na uhakika kwamba price iko willing kupanda. Maana yake huku tunaenda kwa mfumo wa mnada. Biashara yetu ni auction, ni mfumo wa mnada, kwamba ili price iweze kupanda hapa ilipofika, lazima mtu aweze kufanya kubid price kwa bei ya juu kuliko hii hapa, aweze kuoffer price kwa bei ya juu, awepo buyers yuko willing kuweza kununua kuliko bei iliyopo sasa hivi, juu kuliko bei iliyopo sasa hivi. Lakini ili uweze kusell, maana yake awepo seller ambaye, awepo buyer ambaye yuko willing, I mean, awepo seller ambaye yuko willing wewe kukuuzia kwa bei ya chini kuliko huku, kuliko iliyopo sasa hivi tuseme. Maana yake sasa analysis yako ni kuangalia kwamba wewe kwa physical tumesema kwamba umeshafanya speculation, umejua kuna jamaa anauza kwa bei ya chini kuliko hii bei iliyopo. Maana yake umefanya speculation kujua kwamba price itashuka kwa hapa. Ili uweze kubuy, maana yake umefanya speculation, umetafuta factor justification za kukuonyesha why price itapanda, ndio utabuy confidently huku juu, kwa sababu ukibuy sasa hivi alafu price ikarudi ikaenda chini huku, kwenye kubuy si kwamba unahitaji kurudisha magunia kwa sababu hukuyachukua, ila kwenye kusell ulitumia magunia ya mkopo, unatakiwa urudishe magunia ya jamaa. Ila kwenye kubuy ni sawa na kuchukua sasa, kwamba nichukue kwa bei hii hapa, nichukue mzigo kwa bei hii hapa alafu niusubirishe labda ni sasa hivi labda tuseme ni mavuno ya mchele, nichukue kwa labda kwa bei hii hapa, nisubirishe mpaka Disemba, naamini price itapanda, kisha nitafanyaje? Nitashuka. What if ikifika Disemba price imeshuka kuliko ile ambayo umenunulia, maana yake utauza kwa hasara. Umenipata mpaka hapo?
Aisee blaza, nimekupata.
Eh.
Sasa hapa tunaenda vizuri sasa hapa. Kidogo mambo ni magumu haya.
Baraka, vipi wewe? Wewe kwa upande wako palikuwa pako clear, nimeongezea clearness kidogo, clarity imeongezeka.
Amelala. Hivi yupo kweli?
Naona idadi tupo yupo, ila labda kama Labda katoka kidogo, kaacha tu hata iko. Okay, sawa.
Akasema tulikuwa tumshirikishi, nikimzidi kwenye mtihani mimi namjua huyu.
Inawezekana amezila. Kwa hiyo sasa inawezekana ameshayasikiliza maelezo anayafahamu. Kwa hiyo sasa issue ni hiyo kwamba ndio maana unatakiwa ufanye analysis kabla ya kitendo, uwe na uhakika kwamba price kweli itashuka, kwa sababu utabuy back ukisell. Katika kubuy back kwamba uipate ikiwa bei ya chini, uweze kurudisha idadi ile ile ya yale magunia uliyokuwa umepewa. Umenipata mpaka hapo? Ndio concept concept, kwa nini nisubiri ishuke, kwamba nasubiri ishuke ili niyapate kwa bei ya chini zaidi kuliko ambayo mimi nimeyauzia, kwa sababu nadaiwa.
Mwalimu, nimekupata.
Hapo ime make sense?
Mwalimu, nimekuelewa hapa. Kumbe ni lengo utoe halafu urudishe.
Yes, ile ukibuy maana yake umeuchukua mzigo, unasubiri price ipande uweze kunanii. Kwa hiyo sasa kama ikishuka, shikilia so umenunua lakini ngoma ikashuka zaidi, maana yake utauza kwa hasara, kwa sababu ukibuy kitendo chako cha kutoka ni kusell, ukisell kitendo chako cha kutoka ni kubuy.
Kwa hiyo
Ndio maana nikasema ni double entry. Kwa hiyo
Mambo lazima ujue hiyo base currency na quote currency vizuri. Haya.
Kwa hiyo ni kitu kinafanyika sasa on the spot, naweza nikasell na kuikata pale pale, maana yake electronically ni process ambayo imefanyika katika hizo hatua zote nilizozielezea. Kama hujaelewa utasikiliza video. Okay, sawa. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine tena cha mbele kidogo, tunaongezea sasa kwamba nitajuaje nimesell hapa, nitajuaje price ikifika hapa nitakuwa nimetengeneza kiasi gani? Kwa hiyo niweze kufanya nini, kwamba bwana niweze hata kukadiria nitatokea wapi, price ikifika wapi, lakini niwe najua kabisa nitatoka nikiwa na faida ya ngapi. Hicho nacho tunahitaji kukijua, sawa eh? Kina umuhimu kidogo.
Hiko ndo chenyewe.
Baraka, umerudi
Ndio kimetoweka hapa.
Nimerudi ndio.
eh?
Nimesharudi.
Okay, sawa. Okay, nilikuwa nasema kwamba sasa tuingie kipengele cha kuhesabu sasa, kujua nikipata price ikishuka mpaka hapa nitapata faida gani kama nilikuwa nimesell, ama nilikuwa nimebuy hapa price ikarudi mpaka hapa nitapata hasara kiasi gani? Je, mtaji wangu utahimili? Kwa sababu hasara ikizidi ikiwa kubwa kuliko mtaji wako, broker atakukatia hiyo trade. Maana yake ndio tunaita umechoma mtaji. Ila maana yake wewe broker anachokumonitor tu kwamba wewe umefanya biashara yenye faida unayojua uelekeo. Hiyo hasara hata kubebea yeye kakuongezea tu kwamba hela yako hata kama ni dola 100 iwe na uwezo wa kucontrol biashara ya dola 100,000. Maana yake kwenye kama uko sahihi, hakuna limit ya kuweza kupata faida, kwamba unaweza ukatumia hiyo dola 100 yako ukajikuta kwa siku umelala na dola 100,000. Cha msingi tuwe uko sahihi, ila huwezi ukalala na loss ya dola 100,000 kwa sababu hiyo dola 100,000 itakuwa imekula kwa broker, we yako itakuwa imeisha. Kumbuka sokoni anaonekana broker kwa niaba yako. Kwa hiyo sasa broker hata kubali yeye kuingiliwa. Ndio maana yeye mitambo yake muda wote ina monitor kuzuia loss ambayo ni kubwa kuliko mtaji wako. Itajikata hiyo trade yako, hata usipoikata automatically itajikata, itajifunga, ndio tunasema umechoma mtaji. Maanake hapo utatakiwa tena udeposit tena upya.
Kwa hiyo biashara yetu ni potential ambayo inaweza ikakutajirisha kwa tukio moja kama uko sahihi, lakini sifundishi mfumo huo wa gambling, nafundisha mfumo wa consistency, ukue kwa hatua, usibahatishe, hii sio betting. Kwa hiyo utuitreat kama biashara, ila ni potential, ni potential ya kwamba hakuna biashara yoyote inaweza kukuhakikishia kwamba kwa kutumia mtaji sijui ya dola 100, 250,000 sijui na nusu za Kitanzania kwamba na wewe unaweza ukaonekana mtu mbele ya watu, ila hii hapa cha msingi, kama una knowledge unaweza ukafanya wonders. Issue ni knowledge. Watu wengi wanaingia bila knowledge, sio nyie ambao mmeamua kuitafuta.
Kama knowledge yako hivi ndio maana watu wanaendelea. Knowledge.
Kwa hiyo sasa tujifunze sasa namna gani ya kuweza kuhesabu sasa kucalculate profit.
Ya hivi kabisa.
Kuna kitu kinaitwa pips. Pips. Kwa hiyo tunaingia kipengele cha pips. Nakumbuka kuandika pips.
Pips.
Pips. Nimesema kwenye forex ama forex maanake ni kifupi cha yes, kuanzia kama foreign exchange. Forex ni kifupi cha foreign exchange. Kwenye forex trade kinachotupatia faida au hasara ni bei kubadilika. Kama bei haibadiliki, basi huwezi kufanya biashara. Ndio maana huwa pia tunavizia masaa ambayo bei inabadilika kwa haraka. Nitakuja maana yake hapo tutakapofika kipengele cha kuongelea session, tuna trade kwenye session. Kwa mfano sasa hivi ni session inaitwa Tokyo session. Muda huu ni wa Japani ndio wako macho wanafanya biashara, ndio maana at least nani, lakini kuna muda ambao kwao sasa itafika jioni, maana yake saa 10 jioni ambao wanatoka kazini, maana yake soko litapoa tena, tutaingia session ya London. Umeona, session ya London kwetu sisi inaanza saa 4 sijui saa ngapi, nitakuja kuelezea hayo kwa sasa hivi sio lengo letu, kwamba tu mimi lengo lililoniibua tena kuweza kutaja mpaka vitu ambavyo ni vya mbele mbele huko ni kwamba tunahitaji bei iweze kubadilika ili tuweze kufanya biashara. Ukibuy afu bei ikaganda hapo hapo, hautapata faida wala hautapata hasara. Kwa hiyo unahitaji bei iweze kubadilika. Bei ikiweza kubadilika ndivyo utakavyotengeneza faida au hasara ndani ya muda mfupi. Kwa nini tena naongelea hasara? Yes, tunapofungua biashara watu hatuanzi kwa kutengeneza kitabu cha hasara, tunatengeneza kitabu cha faida tu, lakini hasara ipo tu. Kwa hiyo kama umenunua, maana yake ulichonunua umebuy base currency. Kwa hiyo kama umenunua base currency, basi unahitaji bei iweze kubadilika kwenda juu kuliko bei uliyonunulia, kuliko level ya bei uliyonunulia ili uweze kupata faida. Na kama umesell, maana yake umeisell base currency, unahitaji bei ishuke kutoka hapo kwenda chini ili uweze kuliko bei uliyouzia ili uweze kutengeneza faida pale unapo buy back, pale unapotoka sokoni. Kwa hiyo imepanda kiasi gani ama imeshuka kiasi gani, hilo litajulikana kupitia kuhesabu pips zilizoongezeka ama zilizopungua. Kwa hiyo pips ni nini? Pips bado sijapataga jibu la uhalisia kwamba pips ni ufupisho ama pips ni neno. Article zingine zinasema ni ufupisho, zingine zinasema ni neno, ila sisi hicho kisituwazishe sana. Wanaoamini kwamba ni ufupisho, maana yake pip ni ufupisho wa percentage in point.
Ama pia unaweza ukasema price interest in point. Lakini hicho sisi isiclick kichwani kwako kana kwamba ni kitu ambacho cha muhimu zaidi. Cha muhimu zaidi ni maana ya pips. Maana ya pips ni badiliko la bei kutoka chini kwenda juu ama kutoka juu kwenda chini. That's all. Badiliko la bei kutoka chini kwenda juu, maana yake kutoka pale ulipoingilia kwenda juu, ama kutoka katika level unayoipima kwenda mpaka level ambayo unahitaji kuona. Kwa mfano, Daudi alikuwa anataka kufahamu labda kutoka hapa kwenda hadi hapa bei ilibadilika kwa kiasi gani. Tunajua kwa macho kwamba bei ilishuka, ni kweli bei ilishuka, lakini ilishuka kwa kiasi gani? What if ningekuwa nimesell kutoka hapa alafu nikatokea hapa, ningepata faida kiasi gani? Ndio pip inakujibia hilo swali. Ama ninasell alafu naingia naenda zangu porini huko nikapambane na vitu na wanyama asili. Fanyaje? Huwa mnawahitaji wale wanyama? Nini? Wild beast nini? Wildlife.
Hao hao hao.
Kwamba nitaenda huko nitapotea hewani, lakini I'm sure kwa analysis yangu nitakuta price imefika huku. Kwa hiyo unaweza ukasell alafu ukaseti automatically na nimetumia mfano mbaya. Wewe ninakujua unapenda kusinzia, ukasell alafu ukaenda kulala, ila unaweza ukakuta price yako ilipofika hapa itajiclose automatically na profit yako itakuwa credited kwenye nini, kwenye akaunti yako. Utakuta tu kila kitu, hamna nani trade inayoendelea, imeshaingizwa kwenye broker, kashaiadd kwenye mtaji wako. Kama labda ulikuwa umedeposit dola 100 na mpaka hapa ni dola 100, maanake utakuta tu balance yako inasema dola 200. Kwa sababu gani? Ulisell hapa ukapiga hesabu mpaka hapa, ikifika dola 100 nataka tu dola 100, ikifika hapa ijikate automatically. Lakini pia ukajilinda kwamba in case kama nimekosea, ikienda huku ijifunge automatically kwa loss ndogo ambayo wewe mwenyewe utakuwa umeamua kwamba ikifika huku itakuwa imeviolate idea yangu kwamba price inashuka. Kwa hiyo buyers watakuwa wamedominate. Kwa hiyo nifanyaje? Huku naweka stop loss upande wa juu, ni kipengele kingine kidogo, maana yake na huku tunaweka take profit. Take profit japo ni topic inayofaa, ni topic ya mbele, lakini naongelea tu kwamba nani, kwamba ukiclose profit yako nini trade yako katika faida, maana yake umetake profit. Ukiclose trade yako uliyoingia katika loss, maana yake umetake loss. Kwa hiyo loss hatusemi take, tuna stop kuizuia kuendelea kupata loss. Kwa hiyo hakuna namna, kama wewe ni mwenye discipline, hakuna namna utapata loss ambayo hujaitaka ama ambayo kuicalculate. Lazima kila wakati utafunga mkanda, maana yake utaweka settings za kuzuia loss kuendelea na profit. Kwa hiyo sasa pips itatufanya sasa kuweza kuhesabu na kuweza kujua kabisa kwamba trade yangu itajifunga kwa kiasi gani, kwa faida kiasi gani, kama ikienda sawa sana ilivyo matarajio yangu. Tuna dakika moja. Kuna swali mpaka hapo? Kwanza sijaielezea hata pips yoyote, nimejikuta dakika zimeisha. Tutakuja tuanzie hapo, labda kama kuna swali la nyuma nitakuja nifundishe jinsi ya kuhesabu pips. Ni nyepesi sana, huhitaji hata calculator.
Mm.